Kwa majina mimi naitwa Lucy John Bosco.
Tunapenda kujua Shuga na Lucy ni nini?
Nadhani Shuga na Lucy ni uhalisia wa maisha yangu. Yaani namna ninavyoishi ndio Shuga na Lucy, yani definition ya Shuga na Lucy ni namna ambavyo mimi naishi maisha yangu yote ya ugonjwa wa kisukari. Sipendi kuitwa ugonjwa wa kisukari by the way, lakini ugonjwa wa kisukari. So Shuga na Lucy imebeba maana nzima ya namna ambavyo mimi naishi na tatizo la kisukari. Yeah, na sugar of course ni sukari na Lucy ndio mimi. Na unajua namna ambavyo mimi nimekuwa tokea mdogo mpaka sasa hivi. Sio kwamba sasa hivi ni mkubwa, hapana, tokea ni mdogo yani. Unajua labda marafiki wa mama wakija kuniona nyumbani ama mama akiwaambia marafiki zake mwanangu ana kisukari, kuna ile oh jamani mtoto mdogo anateseka. Of course niliumwa, kuna time niliumwa, na hata tu wiki iliyopita tu niliumwa kweli kweli, lakini sikuwa napenda, me growing up sikuwa napenda negative narrative kuhusiana na tatizo la kisukari, kwa sababu mama akiwaambia marafiki zake mwanangu ana shida ya kisukari, we kama alikuwa anafurahi, furaha ipo tena, anaanza ni huzuni kama huyu mtoto amekufa, you know that. So me growing up in my mind I was like, chochote nitachokuja kuwa sitakuja kuongelea ugonjwa wa kisukari in that negative side. Unajua, kwa sababu like hata kwenye vyombo vya habari ukisikia ugonjwa wa kisukari, we rahisi kwa kipofu, rahisi sijui vipi, sijui kwa mama ngumu kupata mtoto, ABC. So mimi sikuwa nataka hizo. So growing up, asante Mungu nimesoma, mzazi wangu wamenisaidia, nimepata elimu yangu, na mimi nilikuwa madhubuti, nimesimama madhubuti kwenye elimu, na nikasema kwamba nitachokuja kuwa lazima nije kuwa mtu ambaye nitaongelea vizuri tatizo la kisukari. Yeah.
Ugonjwa wa kisukari una nafasi gani kwako?
Hey, kubwa. Mimi unavyoniona, sometimes nasema labda ningekuwa sina ugonjwa wa kisukari nisingekuwa na uelewa. Kwa sababu how can I say, ugonjwa wa kisukari kwangu mimi umenifanya hivi nilivyo leo. Yani the way I am today nimekuwa shaped na tatizo la kisukari. Nimekuwa very conscious kuhusiana na afya yangu, ninachokula, ninachokunywa, ninachoongea, kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinaweza kika affect your blood sugar. Kupanda na kushuka kwa viwango vyako vya sukari vinaweza kuwa affected na kila kinachokuzunguka kwenye maisha yako. Lakini if you ask me once again, kwa nini naamua kuongelea mambo mazuri kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, ni kwa sababu kila mtu ana negative knowledge kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. And I'm here to tell you that kuwa na kisukari, it's okay kuwa na kisukari. It's a blessing kuwa na kisukari, hasa kama utapata elimu sahihi kuhusiana na ugonjwa. Yeah.
Kwa nini ushare story yako ya maisha yako ya kisukari?
Kwa sababu najua kuna wakina Lucy wengi sana, na hao wakina Lucy wengi sana sio wakina Lucy wote wanajua namna ya kuishi na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu kuwa na ugonjwa wa kisukari ni jambo la kwanza, kujua namna ya kuishi na ugonjwa wa kisukari ni jambo lingine. Yeah. Kwa yoyote anayetaka kujua namna ya kuishi na ugonjwa wa kisukari anaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Shuga na Lucy, Instagram, Shuga na Lucy, YouTube, lakini I am Lucy John Bosco. Na kama unataka kujua chochote kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, ni follow tu, hamna shida. Lakini pia kwenye gazeti la Mwananchi kila Ijumaa kuna safu pale ya maisha na kisukari. Kutaka kujua chochote kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, elimu inapatikana pale na namba ya simu inakuaga pale. Yeah.